Big up Miracle Baby mazee, nimecheki shout out hapo kwa Obinna, big up Obinna. Sasa unasikiaje? Nimecheki Miracle Baby alikuwa hapo hivyo kwa Obinna na mpoa wake Carol Katrue. Na amenishtua bana. Yaani una imagine, say last week tu alikuwa analeta na majungori bana, lakini saa this week bana wamekaa chini wako pamoja. Na hata actually kitu imenishtua ni ati kumbe ita imenye huyu anashuti, huyu anashuti bana, ana watoto wenye wako na kija moja ati hawajaachana. Sasa unasikia mahali noma inatoka ni ati kumbe Miracle Baby ako na condition itango sijui aje, but anashikangwa na anxiety. Una get? Na hiyo anxiety yake ni ngori mpaka nimesikia mpoa wake akisema aje ati mpaka kuna time inafikanga wana have kukua wanamuendea dawa ati mpaka saa 8 usiku. Ati sasa kama hiyo siku yenye Miracle, kama hiyo siku yenye demu yake aliingia live, kitu ili happen ni ati Ubazenga ati anxiety yake ilimwahi. After anxiety kumwahi, sasa unasikia aliokoka. Ati akaenda church akachukua church wine. Sasa Bazenga akakuja akakata divei hiyo ya kanisa sasa ile ya sacrament. Sasa Bazenga zake zikamwahi, na ndio maana kwa ile footage yenye mpoa wake alikuwa anatuonyesha, ulikuwa unacheki Bazenga ni kama anastaga akimedi big up ethics. Hata nimesikia kwanza Miracle Baby amesema Reckless ndio msanii wake mgenje, but achana hiyo part. So hii day sasa after saa Miracle Baby amekuja kama amekata, na sasa unajua Miracle Baby ni mse amekuanga na zile ma condition no manoma nini. So mpoa wake hataki akate. Mpoa wake naye akachukua mkidi akamweka kwa gari akampeleka kwa mokoro wao. Sasa ndio naye akakujanga akaingianga hiyo live sasa ile kubonga bonga. So unasikia ati mpoa wake na yeye ati kumbe ako na mimba, na kitu yenye inamsumbua sasa ni hormonal imbalance. Unajua ile design mtu akiwa na mimba ako zile za kwanza anasema ni mimba ya 4 months. Na sasa ujue aje ameshatupatia caution, disclaimer that sasa tujue ndio inaenda kushika. So unajua hizo ma disclaimer, hizo manini za madem vile wana behave vingi, oh anataka kunusa petroli, oh anataka kufanya hii, anataka kufanya vitu kama hizo. Juu Miracle Baby anasema aje ati yeye na mpoa wake kama ni ku clout chase, wanaweza clout chase any day every time, like vile wanataka time yoyote. Lakini hebu nikuulize, unajua kuna kitu Obinna ameshindwa kuelewa, lakini mimi nimeona ni kama nimeelewa, lakini pia nikipitia comment section at that time or rather live chat, wasi pia ni kama hawakuwa na rada. Carol Katrue anasema aje ati yeye anapenda Miracle Baby, okay, lakini kuna part ameongea mbaya ati hapendi ati hakupendea Miracle Baby looks ama pesa juu akipatana hakuwa nazo. Ai, alafu sasa anasema ati anampenda juu yeye ni mfani na yeye ni mloving, like yeye ni vitu kama hizo. Lakini sasa Miracle Baby anasema ati yeye anapenda mpoa wake, ati hana reason, ati ye unaosha ni ile ati mtu anakupenda bure tu, kukupenda bure tu wewe mzee ndio kusema nini? Unasikia akitry kujielezea anasema okay, but mimi nimemrada ati for example alikuwa anapatia Obinna example yenye Obinna amedispute na wewe Obinna kidogo uko hapo juu ya maganji, but hiyo ni story tutabonga siku nyingine. Ati amekuwa akiambia Obinna aje ati Obinna uko kwa hii show juu, well okay ni sawa Obinna nimekuget, ina fulfill vile wewe mwenyewe una feel ukido show, but pia kuna ile aspect ya maganji, so hiyo aspect ya kufulfill ikipotea na pia maganji zikipotea, so Obinna hatafanya show. So alikuwa anasema ati akipata reason ya kupenda Carol Katrue, alafu ifike time hiyo reason ikosekane, for example kama anampendea nywele hivyo ndio amepatia an example, alafu anyoe, ati sasa ataacha kumpenda. Sijui kama una get hiyo mambo ya Bazenga. But big up, big up Miracle Baby mazi.